Kwa hiyo tunakotokea huku katika aya za nyuma ni kwamba watu tangu mwanzo tulivyotokea katika aya zake za mwanzo, tunajulishwa kwamba Allah ametuweka katika ulimwengu huu, akatupa vipaji vya hali ya juu vya kimaumbile, uwezo mkubwa wa akili, viungo vya fahamu, macho, masikio, moyo na vinginevyo. Alafu akatuwekea signs kimaumbile mbinguni na ardhini, akasema wenye akili wowote kwa signs hizi watanifahamu na wataniheshimu na watafanya vizuri. Kesha akatoa matokeo. Matokeo ni kwamba kwa watu watakaokaa katika kipindi hiki cha duniani wakala fadhila na neema za Mola wao hapa duniani, halafu wasimfahamu mpaka wameondoka, watakaoondoka katika hali ya kuwa hawajamfahamu, hawajafanya sawa, kawaandalia moto. Walilladhina kafaru birabbihim, pameandaliwa kwa watu ambao duniani wataondoka hali ya kuwa wana sifa ya kumkana Mola wao, adhabu jahannama wa bi'sal masir. Wameandaliwa adhabu ya jahannam, na adhabu hii ni mafikio mabaya sana mtu kuishia huko. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, wakitupwa humo motoni, kadiri wanavyotupwa motoni ndivyo utakavyosikika unanguruma zaidi na unafoka kwenye maeneo uliyowekwa. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika unanguruma sana na unafoka pale ulipo. Takadu tamayazu min alghaidhi, unakaribia kama uonekanwe utaondoka upae juu kutokana na ukali wake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila linapotupwa ndani ya ule moto kundi la watu, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa jahannam watawauliza watu wanaoingizwa humo, alam yaatikum nadhirun, nyinyi muda wote mlioishi duniani hakukufikieni yoyote wa kuwaonya na maafa haya? Qalu bala, watasema kwani bwana, qad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji kwetu alikuja, taarifa hizi katupa, jitihada kubwa ya kutuelewesha kafanya. Fakadhabna, lakini tulikadhibisha, hatukuamini. Waqulna, na tulisema kumwambia, ma nazzala Allahu min shay, muongo mkubwa wewe, Allah hajateremsha chochote, habari hizi sio za kweli. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi wenye mawazo ya aina hii mko katika upotevu wa hali ya juu kabisa, upotevu mkubwa sana. Ni watu mliopitwa na wakati, watu wenye kudunisha maendeleo. Tuliwaona hivyo walikuja, lakini hatukuwapa ushirikiano na tuliwaelewa vibaya. Waqalu, aya ifuatayo ndio inasema, wakishayasema hayo wakiulizwa, nyinyi mnakuja huku kwa wingi kiasi hiki, tuseme ndo hamkuwa na akili? Hakukufikieni muonyaji nyinyi? Kwa hiyo wanajibu watu wakiwa wanaingia motoni au wameshafika motoni, wameshahukumiwa kuwa wao ni watu wa motoni. Waqalu, na watasema, lau kunna nasma'u, lau tungelikuwa tunasikia, tungetumia vizuri usikivu wetu, au naaqilu, au tungeliyazingatia tukayaweka akilini maagizo tuliyoambiwa. Ma kunna fi ashabi sair, sisi si wakuwa katika watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sair, lakini haisaidii kukiri makosa, ni kuangamia kulioje kutakakowasibu watu wa motoni. Kuna mambo ya kujifunza hapa katika maneno haya ambayo mtu atakwenda kuyasema mwenyewe mwisho, akiri kuwa kweli alikufuru, akiri kuwa kweli alikosea na alichofanya sio sahihi. Lakini wakati wa kukiri ulikuwa umepita. Alitakiwa akiri hapa Aombe msamaha hapa, ajirekebishe hapa. Akiondoka hapa kwenye mtihani alitakiwa aondoke vizuri, lakini muda mwingi kakaa hapa mpaka muda wake umemaliza hapa, kaondoka hali ya kuwa hakufanya vizuri, matokeo ya mtihani wake mabaya. Sasa kule ni kwa hala kwa kupewa matokeo, sio kwa hala kwa kuomba radhi wala kujirekebisha. Kwa hiyo katika sura ya 7 aya nambari 179, sura ya 7 inaitwa Suratul A'raf. Kule Allah amesema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni minal insi wal jinni, kwa hakika tumewaandalia moto wa Jahannam walio wengi katika majini na wanadamu. Tumeandaa moto wa Jahannam kwa ajili ya wengi kati ya majini na wanadamu. Kitakachowafanya waende motoni ni kwamba lahum qulubun, tumewapa nyoyo, la yafqahuna biha, lakini hawafahamu chochote kwa kupitia nyoyo zao. Na moyo ni kiungo muhimu adhim alichopewa mwanadamu, na kazi yake kubwa kwa kushirikiana na ubongo. Basi moyo huwa ndicho chombo chenye kufikiri mambo, kupanga na kutoa maamuzi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, ala fil jasadi mudgha, eleweni katika mwili wa mtu mumewekwa kipande kidogo cha nyama. Mudghatun ni kipande ambacho kimo chake ni kiasi cha kuweza kukaa baina ya meno ya juu na ya chini. Si kikubwa sana, lakini thamani yake ni kubwa sana na kazi yake ni kubwa sana. Kijinyama hicho kwenye mwili wa mtu kawekewa hichi kipande hiki cha nyama, idha salahat, kinapokuwa kimetengenea kizuri, salaha aljasadu kulluhu, mwili wa mwenye moyo huu wote utakuwa ni mzuri. Na hiki ndicho kinacho control kila kitu. Maamuzi yanayotoka hapo ndiyo yanayomfanya mtu mwenye moyo huu aonekane mwema, muungwana, au maamuzi yatakayotoka hapo kwenye kitu hicho ndiyo yatakayomfanya mtu mwenyewe aonekane khabithi, mbaya wa vitendo. Kwa hiyo katika mwili mna kijipande cha nyama. Idha salahat, kinapotengenea kipande hiki, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima wenye moyo huu utakuwa umetengenea. Mwili mzima wenye kipande hiki cha nyama utakuwa umetengenea. Wa idha fasadat, lakini kipande hiki cha nyama kikiharibika, kikiwa kibaya, fasada aljasadu kullu, unakuwa umefisidika mwili wote. Ala wa huwa alqalbu, eleweni kipande chenyewe cha moyo, kipande chenyewe cha nyama kinachoongelewa hapa ni moyo ulioko kifuani. Kwa hiyo moyo wa mtu ndio unaotupa appearance ya mtu mwenyewe, mtu kuonekana huyu ni mtu mwema muungwana, na kuonekana huyu ni mtu wa shari khabithi la amal, ni kwamba hayo yanatoka moyoni mwake. Kwa hiyo tumewaandalia watu ambao ni wabaya wengi katika majini na wanadamu, maana majini na wanadamu ndio viumbe wawili watahiniwa, kama alivyowaita mwenyewe Allah athaqalain, ndio ambao wamepewa taklifu za kisheria na majukumu ya kutekeleza hapa duniani, ndio ambao unapimwa utendaji wao, watafanya vyema au vibaya, na ndio waliokabiliwa na hisabu na malipo siku hiyo ya Kiyama. Na matokeo ya hisabu na malipo ni kwamba wao ndio walioandaliwa pepo na moto, majini na wanadamu. Walaqad dhara'na likathirin min aljinni wal insi walaqad dhara'na jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeshaandaa kwa ajili ya kuweka kwenye moto wa Jahannam wengi Kati ya majini na wanadamu. Au moto wa Jahannam tumeuandalia wengi kati ya majini na wanadamu. Nini kitakachofanya wapelekwe motoni? Lahum qulubun la yafqahuna biha, tumewaandaa vyema kiumbile, tukawawekea vitu adhimu sana vya thamani sana, nyoyo wazitumie, lakini kwa nyoyo hizi wao hawakufahamu chochote. Wamekuja hapa wakala, wakanywa, wakastarehe mpaka muda umeisha. Wameona hapa ni mahala pa kustarehe. Walijisikia wao wako huru kuamua wanachotaka wenyewe. Kwa hiyo wakaishi hivyo hivyo mpaka muda umemalizika. Nyoyo zao hazikuelewa chochote katika mambo ambayo wao walipaswa waelewe hapa. Na baada ya kuelewa, basi kuelewa kwao kuonekane athari yake, wafanye itakiwavyo. Hawakufahamu kitu, wamekuja hivyo hivyo, wameondoka hivyo hivyo. Walahum a'yunun, na viumbe hawa wa namna mbili, majini na wanadamu, tumewapa macho. Kuna alama nyingi za kimaumbile mbinguni na ardhini, hizo wangeangalia wangejua kuwa ulimwengu una mwenyewe, na wangemfahamu yukoje na wana uhusiano gani wao na yeye. Lakini kwa macho yao la yubsiruna biha, hawakuwa wakiyatumia kuonea, hawakuona zile alama ambazo wengine waliziona zikawafahamisha mambo. Kwa hiyo hawa wataishia motoni kwa sababu tumewapa macho, lakini la yubsiruna biha, hawakuonea macho yao. Walahum adhanun, na hawa tuliwapa masikio, la yasmauna biha, pia na masikio yao hayakuwa na faida. Mengi yalisemwa, walifahamishwa sana, lakini kwa kupitia masikio yao hawakupata faida yoyote, hawakusikia kitu kwa masikio waliopewa. Ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Hawa wao ni kama wanyama wengine tu, lakini wao hawa wamekosea au wamepotea zaidi. Maana wanyama pale walipowekwa ndipo wanapostahiki wawe, ndivyo walivyoandaliwa vile, hawajakosea. Lakini hawa sivyo vile walivyoandaliwa, na lengo la kuwekwa kwao hapa halikufikiwa. Kwa hiyo hawa wao wanadamu hawa na majini hawa wameharibika zaidi, bora wale wanyama wana thamani kuliko wao. Hum adallu, hawa wanadamu na majini watakaokuwa wameondoka duniani vibaya, wao wamepotea zaidi hata kuliko wale wanyama. Wanyama pia wamekuwa na thamani kuliko wanadamu wanaoondoka makafiri. Ulaika humul ghafilun, hawa wameghafilika mno, wameghafilika kujua lengo la kuumbwa kwao, na wameghafilika kujua majukumu yao waliopangiwa, mambo ambayo walitakiwa watekeleze, na wameandaliwa wakawekwa duniani kwa ajili ya kutekeleza mambo. Wao wameitwa makhalifa, wameandaliwa ili waabudu, hawakuabudu, hawakufanya kitu. Kwa hiyo maamuzi yatakuwa ni kama yalivyopangwa awali. Watakaofanya vibaya nitawaadhibu, watakaofanya sawa nitawalipa ujira wao na nitawatunza mahala pema. Kuna katika mafunzo ya hadithi aliyosimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, wamewafikiana mapokezi yake Bukhari na Muslim. Anasema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, lamma qada Allahu al-khalqa, wakati Allah alipomaliza kuumba. Yeye tunasikia sifa zake Allah, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, yeye ndo wa mwanzo na ndiye wa mwisho, yeye ndo wa dhahiri na ndiye wa batini. Habari kubwa ni siri kubwa, tafsiri ya maneno hayo. Lakini yeye ndiye aliyevumbua kila tunachokiona katika ulimwengu huu. Wa mwanzo ni yeye kabla ya kila kitu, na yeye yuko dhahiri kwa jinsi alivyojitangaza kwa kupitia vitu alivyoviumba. Kwa wanaotaka kumjua watamjua tu, Na yeye ni wa batin, wa siri, kwa sababu kwa uhakika hatuwezi kumuona kwa sasa. Hakutaka yeye na sisi tuonane, kataka kutupima akili zetu, uwezo wa ufahamu kwa kupitia vitu tu alivyoandaa. Kwa hiyo Allah anasema, anasimulia Mtume kwamba lamma qada Allahu al-khalqa, Allah aliumba ulimwengu, akaandaa mbingu na vyote alivyoviweka mbinguni, kapangilia vizuri kadiri alivyotaka mwenyewe. Akaumba na ardhi na vyote alivyoviweka ardhini na kiasi ya makadirio aliyotaka mwenyewe, na akaweka baina ya mbingu na ardhi vitu vingi tunavyovijua na tusivyovijua. Alipokishamaliza kila kitu, basi pamoja na vyote vilivyokuwepo na moto na pepo vilikuwa tayari. Arsala Jibrila ila aljanna, alimtuma Jibril aende kwenye eneo la pepo. Faqala lahu, akamwambia, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila aljanna, nenda kwenye pepo, wanzur ilaiha wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kaikague vizuri pepo, uyakague na niliyoyaandaa kwa watakaostahiki kukaa huko, wakazi wake. Kaangalie peponi nimewaandalia nini watu wa peponi. Fajaaha Jibril, Jibril akaja kwenye eneo la pepo kama alivyoagizwa. Wa nadhara ilaiha, akaikagua vizuri pepo. Wa ila ma aadda Allahu li ahliha fiha, akatembea huku na kule, akayaangalia na mambo mbalimbali aliyoyaandaa humo peponi kwa ajili ya wakazi wa peponi. Falamma rajaa, aliporudi pale alipochukua agizo, qala, ripoti aliyoleta kasema hivi: fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu na nguvu zako, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, hatosikiapo mtu yoyote habari ya pepo ila ataingia peponi tu. Faumira biha, Jibrili yuko pale, ikatolewa amri nyingine na watendaji wengi wa shughuli zake za kiutawala. Jibrili yuko pale, faumira biha, ikatolewa amri nyingine kuhusu ile pepo aliyoikagua Jibril. Fahufat bil makarihi, ikazungushiwa pembezoni mwake mambo ya karaha. Thumma qal, kisha Mwenyezi Mungu akasema, irji ilaiha, rudia tena kule kwenye pepo, rudia mara ya pili. Wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, nenda kaangalie kakague vizuri niliyoyaandaa kwa ajili ya wakazi wake. Falamma rajaa, Jibril aliporudi mara ya pili, fa idha hiya qad huffat bil makarihi, tahamaki kakuta pepo huku nje imezungushiwa mambo ya karaha. Falamma rajaa, aliporudi, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa kwa utukufu wako na nguvu zako Mola wangu, laqad khiftu an la yadkhulaha ahadun, naogopea kwamba haingii hata mtu mmoja peponi. Mpaka hapa kwanza tunaweza tukapata masuala tukajiuliza, Jibril kwa nini aambiwe yeye aende akakague pepo? Na kwa nini akaambiwa aende mara mbili? Kenda mara ya kwanza karudi kaleta ripoti, pakafanywa mabadiliko, kenda mara ya pili karudi kaleta ripoti. Masuala haya inshallah yatajibika mwisho wa hadithi. Lakini kaenda mara mbili kukagua pepo, kaingia ndani kila pahala kilichomo. Mara ya kwanza karudi kaja na jawabu, atakaposikia mtu yoyote habari ya pepo ataingia peponi. Ninaapa yoyote atakayesikia habari ya pepo basi lazima ataingia peponi, atafanya kila linalomkinika aingie peponi. Lakini mara ya pili karudi kakagua tena mote kama alivyoagizwa, ndani pepo iko vile vile, haijapunguzwa kitu wala haijaharibiwa pahala. Lakini nje tu kabla ya kufika kwenye pepo Kumeongezwa kitu kingine, imezungushiwa nje ya eneo la pepo, mumezungushwa mambo ya karaha. Alipokagua huku nje kwenye karaha, jawabu yake ya pili akasema, nachelea kwamba hatoingia hata mtu mmoja peponi. Baada ya hii ripoti yake ya pili, qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Jibril, idhhabi ila nari, nenda na kwenye moto. Hizi sehemu ni mbili, hii ya kwanza ushakagua ya pepo, sasa nenda kwenye moto. Wanzur ilaiha, na moto nao ukague vizuri. Wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, uyakague na niliyoyaandaa kwa wakaazi wa huko motoni, watakaostahiki kukaa huko, waangalia nimewaandalia nini. Falamma ataha, Jibril alipoujia moto, fa idha hiya tarkab ba'daha ba'dan, tahamaki kaukuta jinsi ulivyokolea, ndimi zake zinapandiana moja na nyingine. Tukizungumza ndimi za moto, yani ni zile blazes au fire flames, kwa sababu moto wa Jahannam si moto kama wa umeme wa chaji, ni moto wa kuwaka, na ndio maana ukaambiwa unawekewa nishati. Kila nishati ikiingizwa zaidi unawaka zaidi. Kwa hiyo kakuta umekolea, unawaka sana. Tumesoma juzi hadithi kwamba moto baada ya kuumbwa ulikolezwa miaka 1000 mpaka ukawa mwekundu. Miaka 1000 ya pili ukawa mweupe, ukachochewa tena miaka 1000 nzima, miaka ya 1000 ya tatu ukawa mweusi. Kwa hiyo hivi sasa ni mweusi unakiza. Kwa hiyo kaukuta hivyo moto unatembea, ndimi zake zinapishana baadhi yake kwa nyingine. Si kuangalia moto tu juu, akaangalia na ndani kwenye moto. Kaambiwa unzur ilaiha, ukague moto wenyewe, wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, pia uyakague na mambo mengine mengi humo motoni niliyoyapanga na kuyaandaa kwa watakaoingia huko. Kwa hiyo moto ni kitu kimoja, na ndani ya moto mna na mambo mengine ya adhabu mbalimbali wanazostahiki kufanyiwa watu wenye makosa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo aliporudi baada ya kuukagua moto, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu na nguvu zako, la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha, wallahi hakuna yoyote atakayesikia habari ya moto ule alafu akaingia motoni. Haingii mtu kule, moto si mchezo. Fa umira biha, basi pakatolewa amri nyingine, na moto nao vile vile kaambiwa aukague mara mbili. Fa umira biha, pakatolewa amri kuhusu moto. Fahufat bishahawati, moto wenyewe ukazungushiwa huku pembezoni mwake mambo ya vivutio na matamanio. Thumma qal, kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwagiza Jibril, irji ilaiha, rudia tena kwenye moto. Wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kakague vizuri niliyoyaandaa kwa wakazi wa motoni. Falamma ataha, alipoujia moto, yani alipokuja kwa mara ya pili kwenye moto, fa idha hiya qad huffat bishahawati, tahamaki kaukuta moto nje yake huku umezungushiwa mambo ya matamanio, vivutio vivutio, ndani uko vile vile kama alivyoangalia mara ya kwanza, hamkupanguliwa kitu. Lakini baada ya kuja mara ya pili, nje kwenye eneo kabla ya kuingia humo motoni, nje kumezungushiwa kama fence mambo ya vivutio vivutio. Falamma rajaa, aliporudi pale alipochukua maagizo, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu wako, laqad khiftu alla yanjua minha ahadun illa dakhalaha, naogopea kwamba hasalimiki hata mtu mmoja ila wote wataingia motoni. Kwa hiyo maswali mawili yale tunaweza tukajiuliza. Mengi unaweza ukapata maswali, lakini kwa mtu mwenye ufahamu yanajibika tu vizuri, lakini mawili kidogo yanasumbua akili.
Kwa nini Jibril aambiwe yeye akakague moto? Yeye kama nani? Yeye kama nani aambiwe yeye akakague pepo, akakague na moto? Yeye malaika tunajua kama malaika sio peke yake, wako wengi malaika. Jawabu ni kwamba Jibril anasifiwa katika Qur'ani kwamba yeye ndiyo kiongozi wa malaika wote aliyowaumba Rahmani. Kwanza, halafu pili, yeye ndiye msimamizi wa shughuli za utawala katika ufalme wa Allah. Kazi zote za kiutawala dhamana yake yeye, na yeye wadhifa wake kwa malaika wote, yeye ndo mkubwa wao. Muta'in thamma amin, anatiiwa huyu na wenzake huko kwenye ulimwengu wa mbinguni, na ni mwaminifu aliyeaminiwa kupewa dhamana hiyo. Kwa hiyo hii ni kazi yake, inamuhusu. Watakaokwenda peponi au motoni ni watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliofanya vizuri au walioharibu utumishi wao. Haya ni mambo ya utawala, yeye ni wizara yake, anahusika. Akaambiwa tuna mpango endelevu wa muda mrefu, lakini mpango huu katika jumla ya kuusimamia matokeo mawili yatatokea. Kwa hiyo angalia mwanzo wa hadithi mpaka mwisho wake itakuwaje. Ndio maana akaambiwa aende. Na kuambiwa arudie mara mbili mbili ni kwa sababu kutakuwa na mambo yanafanyika. Hayo ndo yatatumika kama vigezo ya kuwabagua wepi watastahiki waende huku na wepi watastahiki waende huku. Si kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alishindwa yeye baada ya kuumba mbingu na vilivyoko mbinguni, kaumba ardhi na vilivyopo ardhini. Hivi ni milki yake, hakununua wala hakuteka nyara wala hakuiba. Yeye mwenyewe ndo kavumbua vitu hivi from nowhere, hatujui wapi kavivumbua, mwenyewe ndo kaamda. Sasa mtu kitu chake katengeneza mwenyewe, lengo la kutengeneza anajua yeye, angehojiwa na nani? Kama nimetengeneza hii jahannam, lakini itakuwa inaenda kwa kutumia binadamu, na nimetengeneza hii janna, pepo, itastawi kwa kuwaweka wanadamu. Kwa hiyo mwenyewe ndo angeumba, Yesu ndo muumbaji. Kwa hiyo angeumba wa kuwaweka peponi akawaweka, na akaumba wa kuwatia motoni akawatia, na shughuli zingeenda kama kawaida. Angelaumiwa na nani? Asingetokea yoyote wa kumlaumu, kumhoji, kumsaili, kwa sababu anasema Allah, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye kwa hakika hahojiwi kutokana na anayoyafanya. Hakuna mwenye nguvu juu yake wa kumhoji. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hapa usifanye hivi? Ilikuwaje ukaamua hivi? La yusalu, Allah hahojiwi, haulizwi, amma yafalu, kutokana na yote anayoyafanya. Wa hum yusalun, ni watu wao ndo watakaoulizwa. Heshima hii waliopewa, ustaarabu, haiba na utukufu, sio bure, lazima wataulizwa. Dunia inang'ara sasa hivi kwa kazi za wanadamu, wameimarisha kila pahala, wao ndo wanaonekana wamiliki wa kila kitu, lakini na wao wenyewe walitakiwa wajitambue kwanza, wao ni nani, wanatoka wapi. Alama nyingi wamewekewa, wasome kwa kupitia alama. Sasa atakayefaulu basi ni haki yake kupata tunza, na atakayeharibu akafeli inakuwa ni wajibu kwake kuadhibiwa. Kwa hiyo ndo maana Allah akapanga hayo matokeo mapema, alijua nini atafanya baadaye. Wakati huo moto umeumbwa, pepo imeumbwa, mwanadamu bado hayupo duniani, yeye kachelewa mwanadamu. Sisi ni viumbe tulokuja mwisho kabisa. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, kwa hakika mwanadamu ilimpitia kipindi kirefu cha zama za maumbo ya ulimwengu. Umeumbwa ulimwengu huu miaka mingi ikapita. Lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kujulikana. Viumbe waliotangulia kuumbwa mwanzo hawakujua kabisa kama kuna kiumbe kingine binadamu atakuja baadaye, lakini ilikuwa iko katika action plan ya mwenye ulimwengu, alishajua mwenyewe nini anataka afanye baadaye.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, hatimaye tumeamua wakati ulipofika tumemuumba mwanadamu, na kuwepo kwake, kuzaliana kwake, kuenea kwake ni kutokana na tone la mbegu mchanganyiko, mbegu ya kiume na ya kike, anatengenezwa, anaumbwa mwanadamu kama wanavyoenea wanyama wakazaliwana kwa wingi, na mwanadamu anafuata utaratibu ule ule, ndiyo alivyoandaa muumbaji. Inna khalaqna al-insana, sisi tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko, anafanyika mwanadamu awe mwanamme au mwanamke. Nabtalihi, tunamweka hapa kwanza kumjaribu kabla ya kumweka kwenye hayo matokeo, huyu anafaa aende wapi na huyu anafaa aende wapi. Pameandaliwa kipindi cha kwamba huyu anafaa aende wapi, atathibitisha mwenyewe practically hapa duniani. Kwa hiyo nabtalihi, kwanza tumemweka hapa tumpime, tumjaribu. Kile kitakachomfanya aamuliwe huyu wa peponi atakithibitisha hapa. Ndo muumbaji alivyopanga. Na kitakachomfanya huyu awe wa motoni atakithibitisha hapa, kitatendeka kwa vitendo. Huo ndo uadilifu wa Allah na kuonyesha kujitangaza kwake kuwa ana elimu pana, anajua zaidi kuliko yote mwenye kujua. Fajaalnahu, tumemjalia mtahiniwa huyu mwanadamu samian, ana uwezo mkubwa wa kusikia, hatukumpa bure usikivu. Tumemwandaa hivi awe na uwezo wa kukabiliana na kipindi chake cha jaribio. Fajaalnahu, tumemjalia mwanadamu samian, anasikia huyu, ataambiwa maneno ayazingatie, hayo maneno yamuelekeze nini la kufanya. Basiran, tumemwandaa ni mwenye uwezo wa kuona, tukamwekea na alama nyingi za kimaumbile. Atakapoona basi atanufaika na kuona kwake, atapata msaada mkubwa sana, pamoja na kusikia na kuona, na muongozo ukaletwa kwake, hidaya, vipi aishi, lipi afanye ili aweze kufaulu. Inna hadainahu sabila, haikutosha tu kumwandaa kuwa anasikia na kuona tukamwacha atumie mwenyewe akili yake na masikio yake na macho yake. Hapana, tumempelekea na hidaya, muongozo. Ndo akaleta mitume akawapa na vitabu, pamoja na uwezo wako wewe wa akili na uwezo wa kuzingatia na kutoa maamuzi. Macho unayo yanaona, masikio unayo yanasikia, akaleta na muongozo. Unaujua hujui, hiari yako mwenyewe, lakini kaleta na muongozo wake. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza mwanadamu njia. Sabila, lamu yake huandikwa kwa lamu alifu ya kuonyesha muthanna, yani sabilai arrushdi wa dhalali. Tumemuelekeza mwanadamu kote kote kuili, vipi atafanikiwa na vipi atakula hasara, upi ni uongofu kwake na upi ni upotofu kwake, ipi njia ya kumpeleka peponi na akifanyaje ataishia motoni. Haya hatukumnyima, tumemuelekeza kiasi mwisho aje aseme mwenyewe siku ya kuingia motoni, lau kunna nasma'u au naqilu, kama tungekuwa tunasikia kule duniani. Masikio alikuwa anayo, tunayo masikio. Au naaqilu, au tungeliatia akilini tuliyokuwa tumeambiwa au tuliyoyaona, ma kunna fi ashabi sair, sisi si wakuwa watu wa motoni kabisa kabisa, lakini tulikosa kutumia vizuri hawas, nyenzo tulizopewa. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza mwanadamu njia zote mbili, ya kheri na ya shari, imma shakiran wa imma kafura, lakini tumemwacha huru, hatukumbana bana, hatumlazimishi jambo, tunamuacha ayafanye yale ya kuyafanya akiwa yuko huru huru kabisa. Imma shakiran, aidha akitaka mwenyewe ataonyesha shukurani kwa kuyatafuta yale mazuri kama anapenda mafanikio. Wa imma kafura, la hakuona hili kuwa ni jambo la maana kwake kupita njia ya kumpeleka kwenye kheri, basi yuko huru kukataa. Atakapoona huku tumembana, tumemnyima uhuru, basi atakufuru, atakubali kufuata haki afanikiwe, Au atakufuru, atakataa atakapoona kufuata haki tumemdhalilisha, tumembana, tumemwonea. Kwa hiyo mwanadamu kaachwa katika mazingira hayo akiwa duniani, mwenyewe afanye maamuzi. Lakini sasa maamuzi yenyewe mtihani mgumu, Sheikh. Lazima utunze akili yako vizuri na upanie barabara ikiwa unataka mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu inna lilmuttaqina mafaza, hakika mafanikio ya kweli yatapatikana na watu walio wacha Mungu. Mafanikio ya kweli yameshaandaliwa kwa watu watakaofanikiwa. Linatokana na neno alfauzu, na alfauzu maana yake ni mafanikio yanayopatikana baada ya jitihada, sio mafanikio ya hiba, kugaiwa, hadia, zawadi au ofa. Utunukiwe tu basi na huyu na huyu mpeleke peponi, huyo na huyo, huyo sikumpenda, bora mpeleke motoni. Sio hivyo, ni wewe mwenyewe uchangamke, ufanye kitu kwa kipindi hiki ambacho utakuwepo hapa mahala pa kujaribiwa. Mwenyewe unatakiwa uscore, upate the highest score ya kukuwezesha maksi hiyo kuendea peponi. Mwenyewe ufanye kitu kionekane. Kama angetaka Allah kufanya uteuzi tu baada ya kuumba, mimi nishaumba moto wangu mwenyewe, pepo yangu mwenyewe, na hawa watu wangu mwenyewe, lakini wengine lazima nipeleke motoni kwa sababu moto unahitaji watu, na wengine nitapeleka peponi kwa sababu pepo inataka watu. Angefanya hivyo kama angetaka, bila ya kutuleta duniani, na tayari mambo yangelikuwa yameshamalizika, wengine wako peponi, wengine wako motoni. Lakini kwa uwezo wake mkubwa alionao na ilmu pana alionayo, kaandaa kitu hichi tulichonacho. Kasema kwanza, kabla ya hayo maamuzi, nawaumba, lakini ninajua wengine watakuwa wazuri, wengine wabaya. Hao wabaya ndo nimepanga niwapeleke motoni, na hao wazuri nitawatunza, niwalipe waende peponi. Lakini kwanza hivi vitu viandaliwe mahala, vithibiti kwa vitendo. Yule aliye mbaya anayestahiki kwenda motoni, basi ule ubaya udhihiri hapa, uonekane, aufanye haswa, ipatikane sababu ya kwamba anastahiki kwenda motoni, ndo aende. Na yule mzuri, ule uzuri wake hapa utaonekana hasa, kwa kweli huyu kajitahidi sana kufanya vizuri, anastahiki kutunzwa, kulipwa ujira wake, aende peponi. Lakini uchaguzi, uwezo wa kuchagua Allah anao, kwa sababu ana elimu pana. Baada ya kuumba tu alikuwa anao uwezo wa kuchagua, kusema hawa huyu na huyu na huyu mzuri, lakini huyu kaharibika, mbaya, ataenda motoni, na asingehojiwa na yoyote. Kwa hiyo hikma ya ile suala la pili la kwa nini Jibril alayhi salam akarudishwa mara mbili mbili kwenda kukagua pepo na kwenda kukagua moto, ni kwamba pepo ni mahala pazuri ambapo pepo ndiyo yale maisha tulivyoanza huku nyuma. Aya ya pili ya sura hii, Suratul Mulk, tulisoma kwamba huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum, Allah ndiye aliyeumba mauti, hichi kipindi chenu kinachokatishwa na mauti kakiandaa yeye. Walhayata, na maisha. Kama kuna mtu anajua maana na thamani ya maisha, Allah kaandaa maisha ya uhakika yajayo. Kwa kipindi hichi kinachokatishwa na kifo, liyabluwakum, hichi kapanga akitumie kukupimeni kwanza, kukujaribuni kwanza. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakayefanya vizuri zaidi. Au hiyo inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba hatimaye mwanadamu kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko. Anaumbwa mwanadamu kamili, mwema, mwenye kupendeza, mwenye akili, lakini tunamuweka kwanza kumjaribu, kumpima. Lazima afanyiwe mtihani, atafanya vizuri, atafanya vibaya. Faja'alnahu samian basira, tumemuandaa vizuri, tumemjalia ana uwezo wa kusikia na uwezo wa kuona. Inna hadainahu sabila, halafu na njia tumemuongoza zote mbili, zuri tumemjulisha, baya tumemjulisha. Habari hizi zinaelezwa kila siku, anasikia mwanadamu. Imma shakiran wa imma kafura, akitaka atalipa shukurani Na akitaka anaweza akakufuru vile vile. It's a matter of upon your own choice, ni masala ya maamuzi yako mwenyewe. It's a matter of decision of your own choice, ni masala ya maamuzi yako wewe mwenyewe. Ushajua hili ndo linalotakiwa, lakini pia kwa sababu uko huru unaweza ukasema sikulipenda, anataka yeye hivi, lakini mimi sikupenda. Inawezekana ukakataa, lakini pia ukizingatia, huyu nisipokubali atakavyo, matokeo yangu hayatakuwa mazuri, ataniadhibu. Basi hapo ujitume, ufanye anavyotaka, hata kama itakuwa roho yako haikupendezewa. Kwa hiyo hikma ya kuambiwa aende akakague pepo Jibril, mara ya kwanza kakagua akasema, pepo ni mahala pazuri. Kwa yule anayejua maisha haswa, hatosimliwa habari ya pepo halafu asiingie peponi. La yasmau biha ahadun illa dakhalaha, hatosikiapo yoyote habari za pepo ila ataingia peponi tu, atafanya kila linalowezekana aende peponi, kwa sababu huku ndo kunako maisha, na hawa viumbe waliokadiriwa kuja huku wao ndo wanaojua hasa hayo maisha maana yake. Vile vitu wanavyovihangaikia wakaviendea mbio, huku ndo viliko vyenyewe. Ardhini mtu anakuwa akahangaika apate land, ardhi. Huko mtu anamilikishwa ardhi haina upeo, haina ukomo, kubwa mno. Anaambiwa hii yako wewe. Ina mashamba ya kila namna, ya miti mikubwa ya kudumu, mimea midogo midogo, wanyama, majumba, wake, kila kitu. Yani kama vile unavyoweza wewe kuyatathmini maisha kwa mtu aliyefanikiwa hapa duniani, mwenye kiwango cha juu cha maisha, basi maisha hasa halisi yako huko. Hapa.